Ndio maana unaposoma ile Isaiah 1:18, njooni tusemezane, anasema Bwana. Kwenye Kiswahili unaweza ukaona ni maneno, but that is not. Katika lugha ya Kiebrania haitumii neno speaking, inazungumzia reasoning. Bring your mind. Let's reason. Haisemi let's speak or let's talk. Reason. Don't use your lips, use your brain. Na kwenye Kiswahili tusemezane. Kwa hiyo nafikiri ni maneno ya kuzungumza, lakini yeye anataka I engage the mind. Put your mind on action. Kwa nini? Kwa sababu ndiye ametoa yeye mwenyewe. Na hiyo ndio unapoileta your mind katika action, anasema dhambi zako zinapokuwa namna gani zitakuwa hivi. Bring that mind. Usilete machozi. Usilete kicheko na kulia. Hasemi leta huzuni, never. Bring your mind. Why the mind? Kwa sababu the mind ina sifa moja pekee, ina weigh things, ina analyze things, ina bring things into balance. And ile anamaanisha kwamba faith must carry evidence. Sasa unajiuliza, unapataje ushahidi wa imani? Anasema no, lazima uwe na evidence. Kwa nini? Kwa sababu reason is part. Ukikosa reasoning inakuwa mhemuko, inakuwa ujinga. Utachukua Biblia unaita hii ni travel document, uende uwanja wa ndege upeleke injili Uarabuni. When reasoning is missing. Na ndicho maana Paulo anasema kwenye 1 Corinthians ile 14:15, nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili, nitaimba kwa roho na nitaimba kwa. Na ninyi ambao wanatukasa, ambao Ibilisi anataka achomoe akili, but I feel good with this kind of music. Una play emotions. Bring the mind into your singing. If you are singing, mind is lacking. Oh. Paulo anasema unaimba ni kitu gani hicho? Uimbaji ambao hakuna akili. Hapo nasema hapo ninaimba huku napigwa jeki. Uimbaji usio na akili ni kopo. Wewe unaimbishaji wakati unaimbisha kule sijui santuri muonekano, sijui mnato, sijui ni nini ile inaitwa ile. Watu wamerekodi na watu wanaoimba wako hapa. Alafu na watu wa Mungu nao wanaimba hawajashika mic, na wao wako hai hapa na mic ziko hapa. Lakini wamekomaa tu kuimba. Yaani ukikosa akili unafikiri mbingu haina teknolojia? Yaani malaika wako mbele za Mungu wamerekodi. Ay. Da. Pata kirusi cha mafua ya ndege, lakini sio hicho. Hicho ni kibaya hujawahi ona. Kibaya hata ulivyo. Kama hatuwezi kuimba at that level, maana yake why? Kwa nini? Oh, haitatoka vizuri, zitatoka sauti zinakuaruza. Wataendelea kuimprove watu wa Mungu kuliko kuwafanya kama vikatuni hapo. Mtu hawezi kukwambia anakuletea mafuta ya upako when the mind is not there. Na anakuuzia eti ameyatoa Israeli. Israeli ndio wanapigana vita mpaka leo. Hii ingelikuwa imeshawasaidia wao.
Mafuta ya upako uliyapata wapi wewe? Halafu anakuambia jina la Bwana Yesu ni ulinzi, wakati yeye ana bodyguard. Anakuambia nikikuombea utapata mali, wakati yeye anasema kila sala leta 10,000. Sala inatofautiana, ukitoa milioni 1 sala inapanda kiwango. Kwa nini akili? Unapokosa akili, hypnotization ambayo inachomoa akili, unabaki na feelings and emotions and you call it faith. Hawa vijana hawawezi wakasimama na hiyo akili mgando huo. Hiyo mgando hawezi wakasimama wale vijana. Kwa hivyo Biblia inachokieleza inaeleza no, faith and reason lazima ziende kwa pamoja.